Maswali kuhusu matumizi na usimamizi wa rasilimali za serikali yameibuka baada ya jengo la chekechea lililogharimu shilingi milioni 15 za fedha za umma kwa lengo la kuokoa maisha ya watoto kutoka jamii zilizoathiriwa na mafuriko ya El Niño mnamo mwaka 2023 eneo la Garsen, kaunti ya Tana River, sasa limesalia kuwa gofu. Jengo hilo ambalo halijawahi kutumika na tayari linaonyesha dalili za kuharibika lilikusudiwa kuwapa watoto mazingira salama ya kujifunzia baada ya athari za mafuriko, lakini hadi sasa limesalia kuwa mahame. Kwa mujibu wa Mahmud Gabo ambaye ni mwakilishi wa wadi ya Garsen Magharibi, anasema hali hii imezua hasira na masikitiko miongoni mwa wazazi wengi ambao sasa wanalazimika kuwapeleka watoto wao mbali kutafuta elimu ya chekechea.
Yoyote ama mradi wote wa serikali wahusishe wananchi, ndio wananchi waseme hili jengo linastahili tuwekewe hapa, lakini jengo hili limewekwa msituni, haiko karibu na watu, na ndio wezi wamepata nafasi. Kama milioni 15 imepotea hapa, nadhani kuna watu ambao wamehusika kupeana hii contract, kuna maengineers na wahusika wote hao wanapaswa kuwa wapewe penalties ama sheria ifuatwe kuhakikisha ya kwamba hizi pesa zimerudi kwa hii ward.
Unajua sasa kuna vitu vingine mtu hata unashangaa. Sawa, pesa imetumika na haitusaidii. Sisi hatuoni faida ya kutusaidia hiyo shule, maana imejengwa haina mtu inayotumika, tunaambiwa hata vitu vinaibu. Unaona, haijatusaidia na chochote. Sasa wenye wamejenga wamefaidika wao, maana sisi haijatufaidisha na chochote.